Kuna hali ambayo Mkristo anaweza kuwa anapitia, lakini lazima uelewe kuwa kuna watu wamejaribu kuomba na kuomba, lakini imeshindikana hiyo hali kumwacha. Lakini wakumbuka kwenye Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, wanafunzi Yesu akawaambia hali hii. Kumbe kuna hali ambazo haziwezi kumwachia mwanadamu bila kufunga na kuomba. Unaweza ukalazimisha kuomba, lakini anasema hali hii, kuna milima haiwezi kutoka bila kufunga na kuomba. Sasa angalia kilichotokea kwenye kitabu cha Waamuzi sura 20 kuanzia mstari wa 24. Tunaona wana wa Israel, angalia, wana wa Israel walijaribu kwenda kupigana vita. Na walipoanza safari ya kwenda kupigana vita, Biblia inasema wakaenda, wakaweka kambi, wakaanza kupigana vita. Biblia inasema siku hiyo walikufa watu 22,000. Angalia, walipokufa watu 22,000, wakarudi sehemu ile ile walipopanga vita, wakaanza kuomba. Kwa tunaona wana wa Israel wanaingia kwenye maombi, wanamuuliza Mungu, twende tukapigane vita au tuache? Mungu akawajibu, nendeni mkapigane nao. My God, angalia, Mungu akasema waende wakapigane nao. Wana wa Israel wakatoka wakaenda kupigana. Lakini sasa hivi raundi ya pili hawakufa watu 22,000, walikufa watu 18,000. Kwa unaona idadi inaanza kupungua. Kwa hiyo walivyoingia na kuwekeza nguvu kwenye maombi, hali yao, tatizo lao likapunguza makali. Kwa ile giza likapunguza makali kutoka watu 22,000 likaingia watu 18,000. Lakini wakagundua kuwa kuna tatizo, kwa sababu wenyewe kazi yao walikuwa wanataka ni kushinda hiyo vita. Biblia inasema walitoka wakaenda mpaka Betheli, karibu na sanduku la agano. Biblia inasema walifunga wakaomba, walifunga wakaomba, nao wakatoa sadaka zao. Mungu akawaambia, wakaenda wakamuuliza Mungu, tuende tukapigane au tuache? Mungu akawaambia, nendeni mkapigane, kwa kuwa kesho nitamtia mikononi mwenu. Kumbuka wakati wanaomba, Mungu hakusema kesho nitawatia mikononi. Mungu aliwaambia nendeni mkapigane. My God, usiende kupigana pale Mungu atapokuambia nenda tukapigane. Nenda kafanye hicho unaenda kukifanya, kama Mungu atakwambia kafanye na utashinda. Kwa hiyo garanti yao ilikuwa pale Mungu aliposema nendeni mkapigane nanyi mtashinda. Mara ya kwanza waliomba, Mungu akawaambia nendeni mkapigane, lakini walipoingiza kufunga na kuomba na kutoa sadaka zao, Biblia inasema walishinda vile vita. Power.